Bwana, sasa wengi wanajiuliza kuhusiana na hali ya mtu ambaye alionekana kwenye picha ya CCTV kamera ambayo inamuonyesha amegongwa na basi la mwendokasi kwenye ajali ambayo imetokea jana pale katika eneo la Kisutu. Bwana, taarifa imepatikana kuhusiana na hali yake, lakini kabla sijakujuza hali yake nikukumbushe tu kwamba Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Upanga siku ya jana ilisema imepokea majeruhi 37 waliotokana na ajali ambayo ilitokea asubuhi ya jana, ambapo basi la abiria yani mwendokasi liligongana na gari dogo eneo la Kisutu jijini Dar es Salaam. Sasa kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano Neema Mwangomo alisema kati ya majeruhi hao wanafunzi walikuwa ni 24 na watu wazima ni 13, na kuongeza kuwa hawajapokea kifo. Lakini nikinukuu alisema mpaka sasa walioruhusiwa kwenda nyumbani ni 27, 7 wamepewa rufaa kwenda Moi kwa sababu ya matibabu zaidi, lakini pia watu watatu wamelazwa Muhimbili. Alisema pia kuhusu hali ya mwanaume anayeonekana kwenye video ya CCTV akigongwa na basi la mwendokasi, Neema alisema atatoa ripoti kuhusiana na mtu huyo hapo baadaye. Sasa story ambayo imeripotiwa hii leo ama muda huu na kituo cha Millard Ayo inaeleza kuwa taasisi ya tiba ya mifupa kwenye hospitali ya taifa Muhimbili Moi imesema mwanaume alionekana akigongwa na basi la abiria mwendokasi jijini Dar es Salaam jana amelazwa hospitalini hapo kwenye chumba cha uangalizi maalum yani ICU. Meneja wa kitengo cha uhusiano cha Moi Patrick Mvungi amekiambia kituo cha Ayo TV kuwa mtu huyo wamempa jina la unknown kwa sababu mpaka sasa hawana taarifa zake rasmi. Mvungi ameongeza kuwa mpaka sasa mtu huyo ambaye amevunjika mguu, mkono na kuumia kichwani hawezi kuongea, lakini anafungua macho. Bwana, hiyo ndio taarifa kuhusiana na mtu huyo ambaye yeye alipata kugongwa na gari hilo asubuhi wakati akitembea pasina kujua, baada tu ya gari ya mwendo kasi hiyo kukutana na hilo gari dogo, basi ikawa limekwenda pembezoni mwa barabara na mtu alikuwa akitembea na ikawa limempiga. Pasi na shaka umeitazama hiyo CCTV, umeiona hapo namna ambavyo liliweza kumkuta kwa kasi. Lakini hapo pembeni pia kuna mtu ambaye alikuwa amekaa, yeye aliweza kuinuka na kuweza kukimbia, na hata siku ya jana alizungumza ni kwa namna gani yeye aliweza kuepukana na tukio hilo. So hiyo ndio taarifa kuhusiana na mtu huyo ambaye yeye aliweza kugongwa pale. Endelea kuwa nasi, tuendelea kupata taarifa zaidi. Subscribe kabisa hapo Msasa Kisasa Zaidi.